Katibu mkuu wa muungano wa walinzi wa kibinafsi nchini Isaac Andabwa ameutaka usimamizi wa kampuni ya usalama ya KK kutokata shilingi 150 kwa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini. Andabwa alisema kuwa walinzi wanalipwa mishahara yao na hawafai kukatwa kiasi chochote kwa vile wanachangia shilingi 50 kwa muungano huo. Andabwa amemtaka katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli kukataa pendekezo hilo.
The workers are already suffering. In fact, we are suffering a lot. We are suffering a lot. Whereby workers are suffering, yet and a court wants to siphon us. When a colleague is injured in any battle, then all of us are injured.
Wakati tumeuliza hawa kwa nini hawakati pesa ya COTU, badala ya comply na mambo ya kukata pesa ya COTU na madeni yetu ambao wameiba watupatie, wameenda kotini kuchukua orders za kukata shilingi 150 kwa bawabu mwenye hana overtime, kwa bawabu mwenye hana allowance, kwa bawabu mwenye hawezi ku afford chakula mbili kwa siku.
Siku ya Labor Day, Rais aliagiza ya kwamba hiyo ministry iende ikae chini ituletee 6% at least. Toka hiyo siku hadi leo hii hatuna habari yoyote kuhusu 6%.